Asalamu alaikum jamani. Mimi napenda kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuwashukuru, lakini kumshukuru yeye kuweza kuwaleta tangu mlikotoka, mnatumia vyombo vya moto, na namuomba pia aweze kuwarudisha salama mnaporudi katika mihangaiko. Niseme pia shukrani kwa sababu ya kuendelea kupambana kama vijana, lakini nadhani nitakuwa muongo kama sitasema sikutarajia kuwa na mwitikio mkubwa kama hivi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru kwa nyinyi kwa moyo wenu. Actually niko hapa mbele yenu leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nikipiga mahesabu tangu nimeachia EP yangu ni mwezi mmoja, maana EP ilitoka tarehe 8 mwezi wa 8. Na nitakuwa nafanya matukio haya kila inapotimia tarehe inayofanana na mwezi. Kwa hivyo tutarajie kuonana tena tarehe 10 mwezi wa 10 na tarehe 11 mwezi wa 11, tarehe 12 mwezi wa 12 kuna event kubwa, na kila muda utakapofika wa press nitakuwa nawaeleza. Sasa kubwa ambalo nimewaomba kuja kwa ajili ya kuzungumza nanyi ili muwafikishie umma ni kuhusiana na EP yangu ya Icon ama IQ On. Icon ni neno ambalo linaweza likawa geni kwa watu wengine kwa jinsi ambavyo limeandikwa, kwa sababu limeandikwa IQ On. Lakini kusomeka nalisoma kama icon. Icon yenyewe maana yake ni alama. Kwa hivyo ukisoma katika maandishi nimeandika IQ On. Ni project mbili ndani ya project moja, zimegawanyika tu kwamba tunaenda kutafuta alama, lakini alama zenyewe zinatakiwa IQ zao ziwe on. Tukipiga mahesabu kwa takwimu zinavyotueleza ni 13% ya watumiaji wote wa smartphone ni vijana walioko chuo. Kwa hivyo wakati tunataka tuanze kwenda kugusa alama ya vijana, ya alama ya taifa, tuligundua asilimia kubwa ya alama kubwa ni vijana. Lakini tukagundua wanaotumia simu janja ni 13% ya watumiaji wote Tanzania. Nadhani ndio kundi kubwa linalotumia simu janja. Kwa hivyo na IQ Challenge yenyewe yetu inalenga sana watu ambao wanatumia simu janja. Sasa kwa kwanza kudadavua icon ni nini? Icon ni alama ya kijana yoyote ambaye anapenda maendeleo. Anapenda kuanza na alichonacho, kuanzia alipo na kuelekea kule ambako anawishi kufika. Sasa ili tuweze kufanikiwa, lazima tuanze na hatua ya kwanza ya kuwatambua wale vijana ambao wameamua kuanzia pale walipo. Hivyo mchakato ulianza tangu mwezi wa 7, tulizunguka vyuo vya Dar es Salaam, tulizunguka vyuo vya Dodoma na tulizunguka vyuo vya Mbeya. Lengo ilikuwa ni kwenda kupata mahitaji ya wanavyuo, kupata mikwamo yao, wapi panawatatiza, na tulichukua hayo mapendekezo yao tukarudi na kuyafanyia kazi. Hivyo basi, IQ Challenge ni challenge ambayo tunaenda chuo kutafuta ma-icon kwenye mfumo wa IQ Challenge. Ikoje? Sasa hivi tunavyojua wanavyuo wameenda likizo. Wameshaanza likizo na watakuwa likizo probably mpaka mwezi wa 10 mwishoni. Kwa hivyo wana nafasi kubwa sana ya kutumia simu zao janja kuweza kuzitumia katika matumizi ya manufaa zaidi au ya kujenga taifa. Tumeandaa fomu. Hii fomu ndiyo inawafanya wao kuingia kwenye hii IQ Challenge. Fomu hii inapatikanaje? Fomu hii itapatikana kwenye platform zangu ambayo ni Instagram page yangu pamoja na Twitter ambayo inasomeka BAGHDAD_PG. Kwa hivyo tuna mwezi mzima, kama wewe ni mwanachuo ambaye unatazama hili jambo sasa hivi, la kuchukua nafasi ya kujaza fomu kama unataka kushiriki kwenye IQ Challenge. Lakini kama kuna watu ambao hawatapata nafasi ya kushiriki, wanaweza kushiriki kwa namna ya kutazama wenzao wanavyo wawakilisha, kwa sababu tutazunguka vyuo katika hiyo mikoa mitano ambayo tumeisema. Sasa kwenye mkoa wa Dar es Salaam tutatangaza rasmi vyuo ambavyo tunatembelea, lakini actually tunaanza tarehe 13 challenge yenyewe mwezi Novemba. Sasa tuna release form. Baada ya muda huu tutaweka link kwenye biography yangu. Kwa hiyo kila mwanachuo anayo ruhusa ya kujaza hiyo form regardless yuko mwaka gani wala fakati gani wala chuo anachokisoma. Tutazunguka mikoa mitano. Tutaanza na Dar es Salaam, tutaenda Morogoro, tuna Mbeya, tuna Mwanza na makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kila mkoa tutakuwa tuna event yake. Event ya Dar es Salaam itafanyika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambayo itakuwa final. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye uko chuo na una ndoto na unatamani kuzifanikisha, una hakika IQ yako iko on, unaweza kuingia kwenye page yangu na ukabonyeza hiyo link, itakupeleka kujaza form. Form haina gharama yoyote, ni bure. Kwa hiyo isiwe na kikwazo, pengine mtu akasema sina pesa ya kulipia form au la. Sasa nini matazamio au lengo letu kama IQON? Lengo letu kubwa ni kupata vijana 10 kila mkoa ambao wapo watakaopelekwa kulipiwa ada ya mwaka mzima, wapo watakaopata boom la kuweza kuwasogeza kwa kipindi cha miezi mitatu, na wengine watapata zawadi kutoka kwa sponsors wetu. Kwa hivyo hii ni nafasi kwa vijana wa chuo kuweza kuchukua nafasi hiyo, kuweza kujaza form ili kuweza kushinda. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyozungumza, kila mwanafunzi ni mshindi na nafasi ni ya kwako. Lengo ni kubadilisha kiini, so you can start ulipo kwa ulicho nacho na kwenda ulipo unapotaka kwenda. Ni ruhusu maswali, alafu baada ya hapo unaweza kuzungumzia upande wa biashara.
IQ Challenge itahusisha nini zaidi?
Okay.
Maswali.
IQ Challenge yenyewe ilivyo, ninafanya demonstration hapa. Nitaomba mtu mmoja ambaye yupo huko aje na simu yake. Mtu mmoja yoyote, swali nani yoyote tu aje nionyeshe, kwa sababu pia tumekutana na hilo swali, watu wanaogopa. Sio kwa unataka kuwalipia watu ada, lakini ukaweka mechanism ngumu kama ada unataka ujilipie mwenyewe. IQ Challenge itakuwa ni challenge ambayo mwanafunzi hatoruhusiwa kuingia na kitendea kazi chochote. Atakuta desk kwenye chuo chake. Tukifika chuo tutafanya hii challenge kwenye uwanja wa mpira, na tusha organize na vyuo vyote, na ratiba itatoka kwenye page yangu na nitatangaza kwa umma. Kwa challenge yenyewe inavyofanyika, itakuwa inafanyika kupitia simu za mkononi ambazo mwanafunzi ataikuta kwenye desk siku anaokuja kufanya hiyo challenge. Huyu tuashumu ndiyo mwanafunzi. Kwa hiyo hii simu itakuwa kwenye desk lake ambalo let's say hili ni desk, tuweke tu hapo. Sasa hii simu itakuwa imezimwa kabisa. Ishike. Kwa hiyo watahiniwa wote wa kila chuo watakutana na simu kwenye deski na zikiwa zimezimwa. Mimi kazi yangu kubwa nitakuwa nauliza maswali. Hayo maswali nitakayouliza, majibu yake ni password ya hizi simu. Kwa hiyo kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza, hii simu inakuwa imezimwa kabisa. Kwa hiyo ukiiwasha ina line ndani, itakwambia andika pin code. Pin code ni jibu la swali nitakalouliza. Mfano, Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka 64. Baada ya kuungana ni baada ya Tanganyika kupata uhuru wake mwaka 61. Sasa mpaka sasa tuna marais watano. Pin code ya hiyo simu ni mwaka wa kuzaliwa rais wa awamu ya 5. Kwa hivyo nitaruhusu kila mtu kuingiza hiyo pin code. Kwa hiyo watawasha na kuingiza hiyo pin code. Watakaopatia wanaenda next round. Ukifungua hiyo simu utakuta password, kwa maana neno. Maswali yote tutajikita kuuliza maswali yanayolenga uzalendo. Kwa hiyo yatakuwa yanahusu nchi yetu, mazao, malighafi, yatakayohusu mambo ya utalii. Kwa hiyo pale kwenye sehemu ya pili itakuwa ni neno. Mfano, aliyekuwa mwalimu wa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alikuwa akifundisha shule ya Pugu na harakati zake zilianza tangu kipindi cha tano. Jina lake la mwisho ndiyo password ya hiyo neno. Kwa hivyo tena nikiwaruhusu tutaanza kuwasha stopwatch, watatakiwa waandike labda jibu ni Nyerere. Kwa hiyo atakayekosea ina maana ataacha simu, then ataenda nje, watabaki wengine wa hatua ya mwisho.
Hizi simu zina line ambayo hii line itakuwa ina fedha humo ndani kwa ajili ya kufanya transaction. Sasa yeye ana namba yake. Tuassume namba yako labda Derrick Mohamed au namba ya Praygod Kweka. Kwa hiyo simu itakuwa na fedha shilingi 50,000. Utakachotakiwa kufanya, ujitumie muamala kutoka huo mtandao ambao utakuwa ni sponsor kwenda kwenye namba yako ya simu. Kwa hiyo tutakuuliza tena, mfumo wa vyama vingi kwa mara ya pili ulipitishwa mwaka 1992, lakini nitajie mara ya kwanza kuanza huo mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo itakuwa ni mwaka 95. Kwa hiyo tukishakutajia hivyo, tunaruhusu stopwatch, unaanza hatua za star 150 star ngapi ngapi kulingana na hiyo simu mtandao, unajitumia. Ukifanikiwa kujitumia, wale waliopita ndio wanawakilisha hicho chuo. Kwa kila chuo tunatazamia kupata watahiniwa 30 ambapo tutaenda nao kwenye grand finali ambayo itakuwa ni hiyo Disemba 12. Lakini kwenye kila chuo hawa watu 30, chuo chenyewe kulingana na yale maswali walioona magumu, wanajua kabisa Derrick kichwa chake pongo, hana IQ kubwa kama huyu. Watapitia kwenye mchakato wa kuchuja watu 10 watoke, wabaki 20 ambao ndio watawakilisha chuo chao. Kwa hiyo wale 20 ndio wataingia kwenye mtanange wa fainali ili tubaki na wanafunzi 10 ambao ndio tutaenda wengine kulipia ada mwaka mzima, lakini wote watapata boom. Then tutaenda mkoa kwa mkoa, na baada ya kumaliza mikoa yote mitano, sasa tutafanya the final event ya kupata wale wachache ambao watakuwa wamepita kitaifa. Ningeruhusu swali lingine.